Hivi una habari kuna watu walikuwa wanatamani corona iendelee? Kwa nini? Kuna watu katikati ya corona ndio wamejenga nyumba. Kuna watu katikati ya corona ndio wameoa. Yaani wakati corona imepamba moto, wao ndio wameuza biashara zao. Labda tuachane na hiyo, unaweza usielewe. Hivi unadhani wanaouza barakoa wanatamani corona iendelee ipungue? Wanauza majeneza wanatamani iishe corona iendelee. Na wanaomba kabisa kwa Mungu wao nayo, Bwana naomba ubariki kazi yangu, niletee wateja. Katikati ya changamoto wanafanikiwa. Na Yusufu katikati ya utumwa na uhouseboy anafanikiwa yeye na nyumba aliyomo inafanikiwa. Nikwambia jana, uwepo wako unafanikisha kitu gani? Sababu Mungu anatamani akufanikishe. Kwa usiwe mtu wa kulalamika. Na tuna watu wengi kanisani na Wakristo wengi ni walalamishi, hawana majibu. Kila eneo yeye analalamika tu. Kaajiriwa analalamika asubuhi mpaka jioni. Umeajiriwa wewe, kazi yako ni kulalamika tu, ni kuona matatizo tu. Situmia hayo matatizo za kufanikiwa.